Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu faida za tunda ambalo linaitwa strawberry. Strawberry ni moja kati ya tunda ambalo ni mashuhuri zaidi, lakini pia ni miongoni mwa matunda ambayo basi ni mazuri zaidi kwa afya yako pindi ambapo utayatumia zaidi katika hali ya kuweza kuimarisha afya yako. Na hii ni kwa sababu baadhi ya faida ambazo basi tunaweza tukazipata ni kwamba ni faida kubwa kwa upande ule wa afya yako ya moyo, na hii ni kwa sababu tayari ndani yake kuna vitu ambavyo ama kuna viambato ambavyo huwa vinahitajika zaidi, na viambato hivi ni msaada mkubwa zaidi katika hali ya kuweza kuhakikisha basi inaimarisha upande ule wa damu, hasa zaidi katika kiwango cha antioxidant ambayo inatakiwa kwenye damu. Hii ni kwamba ni msaada mzuri katika hali ya kuhakikisha kwamba haupati madhara yatokanayo na seli ambazo zinapatikana ndani ya damu, lakini pia seli hizo haziwezi kushambulia basi mifumo mingine ya mwili. Lakini pia hii inakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba pia unapunguzwa ama tunasema kuna kile kiwango ambacho kikizidi, hii inaweza ikaleta matatizo. Kwa hiyo inapunguza kiwango cha matatizo ndani ya mwili ama tunasema uharibifu ambao unaweza ukawa ni wa tishu. Lakini pia hii inaweza kukusaidia zaidi kuimarisha mishipa yako ya damu, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo hii yote inakuwa ni faida kwa upande ule wa moyo, lakini pia inasaidia zaidi kuweza kuhakikisha yale mafuta ambayo ni mepesi zaidi yanayopatikana katika mwili, hasa zaidi kwenye upande ule wa damu, basi yanakuwa kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pia hii inakwenda kupunguza kiwango cha antioxidant ambayo inakuwa pengine ni haribifu ama imezidi kiwango. Kwa hiyo inakwenda kubalansiwa vizuri, na unashauriwa zaidi uweze kutumia strawberry kama miongoni mwa matunda yako muhimu zaidi katika hali ya kuweza kuimarisha kiwango cha hali ambayo inakuwa inapatikana ndani ya damu na kuweza kuweka mambo sawa. Lakini pia ni msaada mzuri kabisa katika hali ya kuweza kuhakikisha damu yako inakuwa na kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa, na hii itakuwezesha zaidi, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna viambato ambavyo vinakwenda zaidi kuweza kuhakikisha swala zima la insulin ambayo inakuwa inazalishwa na kongosho iweze kutengenezwa katika kiwango ambacho kinatakiwa, lakini pia iweze kuwa balanced. Kwa hiyo inapokwenda kwenye masuala mazima ya kuweza pia kuvunjavunja sukari ambayo inakuwa imeingia ndani ya mwili, basi inarahisishwa na kuwa ni sukari nyepesi isiyoleta madhara katika mwili wako na kuweza kupatwa tatizo hili la kisukari. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutumia strawberry. Pia ni miongoni mwa tunda zuri ambalo kwa asilimia kubwa linapambana na sukari za aina mbili tofauti, hasa zile sukari ambazo zinakuwa ni za kupanda. Kwa hiyo hii inabaki kuweza kuwa pia ni faida kwenye upande ule wa mfumo wa damu, lakini pia inaweza kukusaidia zaidi kuweza kuzuia kansa. Kwa hiyo strawberry ni miongoni mwa matunda ambayo ni mazuri zaidi, na hii ni kwa sababu tayari ndani yake kuna antioxidant ambayo pia ipo ni ya kutosha, na hii inakusaidia zaidi kuweza kukukinga wewe dhidi ya uharibifu ambao unaweza ukawa ndani ya seli zako za damu, lakini pia na seli nyingine ambazo zinapatikana kwenye mwili. Lakini pia unashauriwa basi kuweza kutumia tunda hili kwa uangalifu, na hii ni kwa sababu kuna baadhi ya watu wana allergy nalo, hasa zaidi kwa watoto ambao ni wadogo. Hawa inasadikika kitaalamu kabisa kwa asilimia kubwa wamekuwa na allergy na tunda hili. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba hata kama litatumika basi tumia kwa wewe mtu mzima ambaye una uhakika vizuri kabisa na afya yako, lakini pia na wewe kama unafahamu ya kwamba una allergy ama haupatani vizuri kabisa na tunda hili, ni vyema ukaweza kuepuka. Hii itakusaidia zaidi, lakini pia hii itakutengenezea mazingira ya usalama zaidi kwako wewe, lakini pia hata kwa mtoto ambaye pengine unawaza ama unafikiria kuweza kumpatia tunda hili kwa sababu ya faida hizi ambazo zipo ndani yake. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuzingatia zaidi. Lakini pia ndani yake basi kuna viambatwa ambavyo vipo, ni kama vile calories ambayo ipo kwa kiwango cha asilimia 32, lakini pia kuna majimaji ambayo yanapatikana kwa asilimia 91, lakini pia kuna protein ambayo ipo kwa grams 0.7, lakini pia kuna carbs ambayo hii inapatikana kwa kiwango cha 7.7 grams, lakini pia kuna kiwango cha sukari ambacho kinapatikana kwa 4.9 grams, lakini pia kuna nyuzinyuzi ambazo zinapatikana kwa kiwango cha grams 2, Lakini pia kuna mafuta ambayo ni 0.3 grams. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutumia tunda hili pia kwa uangalifu, hasa zaidi kwa wale watu ambao wanakuwa na matatizo ya allergy ama wana allergy na vitu mbalimbali, hasa kwenye upande wa tunda hili. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi, lakini pia ni vyema kuweza kuzingatia mlo bora, mlo kamili kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya yako na kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya afya yako kuendelea kuwa bora siku zote.